Sema na nguvu kama mtu anamaanisha hiyo ndoa iwe hai, hiyo maisha iwe hai. Chochote kilichokufa kirejeshe hai. Poverty sio maisha yangu, magonjwa sio maisha yangu, kudharauliwa sio maisha yangu, kuonewa sio maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, kuanzia leo nakataa umasikini, nakataeni kuanzia sasa kila roho zilizotumwa na wachawi na waganga, ninakusanya hizo roho za uchawi, hizo roho za mauti, hizo roho za umasikini. Kusanya, kusanya roho za mende, kusanya roho za mapepo, roho za mauti, roho za majeneza zinazokosesha. Kusanya hiyo roho inayoleta vita, hiyo roho inayoleta mauti, hiyo roho inayoleta mapepo, hiyo roho inayoleta umasikini. Kusanya, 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 kusanya hizo anga. Kamata wakuu wa anga, kamata miungu ya kwenu, kamata mizimu ya kwenu, kamata mapepo ya kwenu, kamata umasikini wa kwenu, shika mateka hiyo roho ya utumwa hapa, roho ya kufanyia watu kazi, roho ya kutokuwa na freedom, roho ya kutokuwa na baraka, roho ya kutokuona mbele, roho ya kunyima kizazi, roho ya kunyima watoto wa kiume, roho ya kunyima watoto wa kike. Kamata hiyo anga, kamata hiyo anga, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, kusanya, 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 kusanya,
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
kusanya, kusanya, kusanya,
Kwa jina la Yesu Kristo. Naweza kushindwa kwa jina la Yesu.
kusanya, kusanya, kusanya,
Uwezo wako Bwana. Yesu pigania.
kusanya hiyo mauti, kusanya. Tunakusanya vita vyao, uchawi wao, wanaotamani hiyo ndoa ivunjike, wanaotamani hiyo baraka isionekane, wanaotamani msiende mbali, wanaoleta division, wanaoleta mgawanyiko katika kanisa hili, tunakamata hiyo anga, hiyo roho ya division, roho ya mkina, roho ya vita ndani ya kanisa hili, ndani ya viongozi. Kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho.
Bomosa kwa jina la Yesu. Kaweze kutoweka.
Weka ndani ya moto, weka ndani ya moto. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Chomeka, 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 chomeka umasikini, roho za kunguni, roho za mende, roho za panya, roho za umasikini, roho za magonjwa, roho za laana, roho za mapepo. Choma, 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 choma. Roho za kukataliwa. Pa, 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 pa. Piga, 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 piga. Hiyo pumu iondoke, hiyo presha iondoke, hiyo sukari iondoke, hiyo kansa iondoke, hiyo mapepo iondoke, hiyo laana iondoke, kukataliwa iondoke, kuonewa iondoke, roho ya mauti, roho ya mauti.
Anaweza, naweza Bwana, naweza, anaweza Bwana, naweza. Mshike jirani yako mkono, mwambie Yesu, mwambie Yesu yule jirani uliyeshika mkono wake, mwambie Baba aondoe mauti ndani yake, aondoe mahangaiko, aondoe madeni, aondoe umaskini. Enda mbele za Bwana tu, mwambie Bwana. Maandiko imesema tabiri, maandiko inasema tabiri, tabiri tu kwa ajili mema ya huyo mpendwa, tabiri tu mema, tabiri tu afya, tabiri mwanangu, tabiri.
Wengine wamefungiwa nyumba, watoto watalala wapi? Wengine hawana chakula, watoto watakula nini? Wengine wamekataliwa na kwao, watu wa kwao. Mtabirie, mtabirie apate tumaini. La, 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 la. La, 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 la. Mtabirie, Bwana anasikia. Mifupa mikavu ipate nyama. Mifupa hii yaweza kuishi ikashangaza watu. Utasimama tena ukiamini kwa gizani, Bwana ni nuru yangu, siku niacha kama kiminiangamia, lakini kwa maombi yako mimi nitasimama tena, lakini kwa maombi yako nitabarikiwa. Lakini kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Nijue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Oh!
Nijue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Nijue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Sifurahi juu yangu, wewe adui yangu,
Niangukapo mimi nitasimama tena.
usifurahi juu yangu, wewe adui yangu,
Niangukapo mimi nitasimama tena. Nijue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Tulia. Unaweza kuwa we ni mama, huyo mzee anaweza kuwa ni mlevi, anaweza kuwa hajaokoka, anaweza kuwa hataki kusikia Mungu, lakini Mungu kukufanya uokoke na uwe katika hiyo ndoa, alijua ukimwombea yule mzee analindwa. Kumwombea huyo mzee kutafanya siku moja atabadilika. Ikiwa uko hapa na mzee wako ameokoka na we ni mama, usione utofauti wa vitu vitoko mdharau. Na kuomba mwanangu, ukiacha kumuombea shetani anatafuta nafasi. Shetani analeta utengano na vita ili mkasirikiane. Mnapoanza kukasirikiana na mnaacha kuombeana, ndiyo shetani apate nafasi ya kuanza kuharibu mlichokijenga kwa miaka mingi. Unayo nafasi tu ya kunena kitu kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako. Unayo nafasi tu ya kunena kitu kwa ajili ya baba yako na kwa ajili ya mama yako. Unayo nafasi kwa ajili ya kunena kwa ajili ya ndugu yako na dada yako, au ameokoka au hajaokoka. Fungua kinywa tu, nene kwa ajili ya mumeo, unene kwa ajili ya mkeo, unene kwa ajili ya wazazi wako, unene kwa ajili ya ndugu zako. Wanahitaji maombi yako, wanahitaji maombi yako, wanahitaji maombi yako, wanahitaji maombi yako, wanahitaji maombi yako. Mke wa ndugu yako asifanye uache kuombea ndugu yako.
Muislamu muombee, hata kama ni pagan hajaokoka, hata kama haendi kanisani, haendi popote, muombee. Hata kama baba yako ni Muislamu muombee, mama yako hajaokoka muombee tu. Ndugu zako waweke kwa damu ya Yesu. Tunaingia miezi ya hasara, tunaingia miezi ya ajali, tunaingia miezi ya moto, miezi ambayo shetani amefungua mdomo, anataka kunyonya damu ya watu. Miezi ambayo shetani amefungua mdomo, anataka kunyonya damu. Ati wewe umeweka grudges, unasema sitamwombea ndugu yangu kwa maana mke wake alinitusi. Ndugu yako akifa leo, nani ana hasara? Oh,